Kauli za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Crescentius Magori baada ya kikao kilichofanyika Bunju, Dar es Salaam Agosti 2, 2026 chini ya mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, ambapo nikimnukuu Magori amesema, "Simba inaongozwa na bodi na mimi ndiyo mwenyekiti wa bodi. Ijumaa tulikubaliana kuwa leo kikao kitakaliwa. Kilichotokea jana hakina baraka ya bodi na mimi ndiyo mwenyekiti wa bodi. Sasa huo mkutano wa Jumapili kaujadili nani? Hayo majina ya kuwatoa kina Kapuya, George Patel na wengine amejadiliana na nani na bodi ipi? Sisi tumepanga kikao na yeye anajua. Nionyeshe kipengele cha katiba kinachomtaja Mo, hata kama ameongea na Mo. Mo ndio bodi. Simba inaendeshwa na katiba na sio busara. Aoneshe wapi katiba inasema bodi imevunjwa. Amedanganya mpaka mamlaka kubwa huko akisema yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Simba inaongozwa na katiba, sio Magori, Mangungu wala Mo. Viongozi wengine wapo Kigali, wengine wapo Ngorongoro, halafu naitisha kikao. Kikao kipi?" Mwisho wa kunukuu. Kauli hizo za Crescentius Magori zimetokana na kile alichokifanya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiunda bodi mpya wa dhamini ya klabu hiyo katika mkutano uliofanyika kwenye uwanja wa Bunju Arena Jumapili ya jana ya Agosti 2, 2026, ambapo Mangungu amewatangaza Salim Abdallah Try Again, Dr. Billy Kiwia, Alhaji Ismail Mohamed, Amos Makalla, Adamu Mgoi, Hamadi Abdallah na Hassan Hassano kama sehemu ya bodi mpya ya wadhamini wa klabu hiyo.